It to the police, and the police will report that it's under investigation.
Serikali ya kaunti ya Turkana kupitia wizara ya barabara imeanza kuelekeza kingo za mto Tarach katika kijiji cha Lokangai ambao umekuwa tishio kwa wakazi wakati wa msimu wa mvua. Wakazi hao walidai kuwa mto huo umesababisha vifo vya watu kadhaa wa eneo hilo pamoja na mifugo wao kila wakati mvua inaponyesha. Kulingana na afisa mkuu wa barabara Mark Achila, kaunti ya Turkana imejitolea kubadilisha mwelekeo wa mto Tarach ili kuokoa maisha ya watu wanaoishi katika kijiji cha Lokangai. Mamlaka katika serikali ya kaunti ya Turkana inatoa wito kwa mashirika ya Umoja wa Mataifa ambayo yanahudumu katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma kuunga mkono serikali ya kaunti hiyo ya Turkana ili kuhakikisha mto huo hautahatarisha maisha ya wakimbizi. Mto wa Tarach ambao ni mto wa msimu pia ni tishio kwa wakimbizi wanaoishi katika kambi ya Kakuma, kwani unapita mita chache kutoka kambi hiyo ya wakimbizi.
8 kilometers. And downstream, we expect to do more too. As you heard from the community, it needed us to do up to the tree they showed us down there. That's around 2 kilometers. That will be around 10 kilometers. All works will be around 10 kilometers. This will save the village of Lokangai, which has been this river has been a problem to them for all this time.
The county government responded to the village because it was really necessary. It could not be easy to start doing a school 5 kilometers away from here or even the dispensary. So the county government responded, and this project was initiated by the county government through the governor and by the Ministry of Roads, specifically the Department of Roads and Transport.
Mimi ni mkaji wa Lokangai ambaye sasa yale sisi tunataka kuongea kwa hii laga ambaye serikali ametufanyia mazuri.
Imefinyana sana.
Wakati tulikuwa tunakaa hapo ndani ya center, lakini laga ilikuja mpaka ilituharasisha sisi kabisa na mafuriko.
Bado tukiendelea mtazamaji, katibu katika Wizara ya Elimu, idara ya elimu ya kiufundi yani TVET, Dr.